Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mechi kubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo inasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania na katika nchi ya Morocco ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Mchezo huu utachezeka majira ya saa 2 usiku kwa saa za Morocco, lakini ni saa 4 usiku kwa saa za Kitanzania katika uwanja uliopo Berkane, Stade Municipal di Berkane, ambapo mchezo huu utakwenda kuzikutanisha klabu ambazo zinafanya poa. Kwa mujibu wa kocha Florent Ibenge, ni miongoni mwa makocha ambao waliwahi kukutana na Simba akiwa AS Vita mara 4, na katika mara 4 hizo amechezea kichapo mara 3 na klabu ya soka ya Simba, huku yeye akishinda mchezo mmoja. Lakini bato nyingine ambayo inakwenda kuangaliwa ni bato kati ya Tuisila Kisinda ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga nchini Tanzania, kwa sasa yupo Berkane pale. Kwa hiyo bato yake na Onyango itakwenda kujirudia tena katika mchezo mkubwa wa kimataifa. Ikumbukwe mchezo huu unakwenda kuzikutanisha klabu ambazo zinafanya poa sana. Katika kundi D, klabu ya soka ya Simba imecheza michezo miwili, huku klabu ya soka ya RS Berkane nao wamecheza michezo miwili. Simba ameshinda mchezo mmoja, amedraw mchezo mmoja. Simba kwa sasa ndiye kinara katika hili kundi D akiwa amecheza michezo miwili, ana alama 4, na Simba ndiyo timu pekee ambayo haijaruhusu nyavu zake kufungwa mara nyingi. Simba imeruhusu mabao mawili tu katika kundi hili, lakini kwa upande wa kufunga Simba imeshinda mabao 4. Kwa hiyo katika mchezo huu RS Berkane wao wanakamata nafasi ya pili katika kundi D wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Walishinda bao 5-3 katika uwanja wao nyumbani dhidi ya USGN Gendarmerie na wakaenda kupokea kichapo cha bao 3-1 kutoka kwa kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas. Mpira unadunda, ndio mambo hayo. RS Berkane wanaonekana wanashambulia sana na wao pia wanafungika kirahisi. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, hebu nenda eneo la kulike hapo, ka like video kisha nenda eneo la comment, kaitakie ushindi klabu ya soka ya Simba. Nenda ka comment kwa upande wako, acha kuwa na roho mbaya wewe. Nenda ka comment mdau wa soka nchini Tanzania, kwani wao wanateseka wakiwa wapi kuhusiana na Simba kushiriki kimataifa? Eh bwana, turudi kwa kile ambacho kimeweza kutuleta mezani siku ya leo, ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Tukienda kuanzia golini, kama kawaida atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha Simba, lakini ubavu wa kulia wa Simba atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe ambaye kwa sasa ndiye mchezaji ambaye amehusika na magoli mengi katika mashindano haya akiwa amehusika katika mabao matatu, kwa maana kwamba ametoa assist 2 na kushinda goli moja. Shomari Salum Kapombe amekuwa na mwendelezo mzuri, kiwango chake kinazidi kuwa bora sana katika mashindano haya. Atakwenda kusimama fullback nambari 2, na fullback namba 3 wa kikosi cha timu ya soka ya Simba atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala. Zimbwe Junior JR atakwenda kusimama nambari 3, lakini namba 4 wa Simba atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango, miongoni mwa mabeki ambao ni bora sana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, na namba 5 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Lakini Simba atakwenda kutumia viungo wawili, double pivot hawa viungo wa kabaji. Kama kawaida, namba 6 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Tadeo Lwanga ameweza kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba na atakwenda kusimama namba 6. Hii ni kutokana na Jonas Mkude kwa sasa yupo kule, lakini hali yake si shwari, anaumwa umwa. Kwa hiyo nambari 6 atakwenda kusimama Tadeo Lwanga, na namba 8 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuishuhudia battle ya mchezaji anaofahamika kwa jina Tadeo Lwanga pamoja na Sadio Kanouté. Lakini kwa upande wa viungo washambuliaji wa klabu ya soka ya Simba watakwenda kutumia viungo wenye kasi kubwa sana, viungo ambao watakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kupata mabao. Nambari 7 atakwenda kusimama mzee wa kukera Bernard Morrison ambaye katika mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka USGN yeye ndiye aliye equalize goli, aliyesawazishia bao klabu ya soka Simba, kona safi kipigwa na Shoma Islamu Kapombe. Kwa hiyo nambari 7 atakwenda kusimama Bernard Morrison, huku nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Namba 10 wa klabu ya soka Simba atakwenda kucheza Pape Ousmane Sakho. Hao ndio viungo watatu washambuliaji wa klabu ya soka Simba, lakini ikumbukwe nambari 9 wa klabu ya soka Simba atakwenda kusimama Meddie Kagere Terminator. Terminator hakika katika mchezo huu tuna uhakika atakwenda kutetema na kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na kikosi hiki, unakiunga mkono kwa asilimia ngapi kupata ushindi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.